Kumchunguza kamishna wa Irene Masit limeanza kibarua cha kuandaa ripoti ya mapendekezo yake baada ya kukamilisha vikao vyake hii leo. Jopo hilo la Aggrey Muchelule limeandaa kikao cha mwisho hii leo ambapo Masit kupitia wakili wake Donald Kipkorir amesisitiza kuwa hakuegemea upande wowote katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana kama ilivyodaiwa. Hata hivyo, tume ya IEBC kupitia wakili Peter Munge imesema kuwa Masit hafai kuwa kamishna wa tume hiyo. Mapendekezo ya jopo la Muchelule yatakabidhiwa Rais Ruto kwa hatua itakayofuata.
England.
Kwa mara nyingine tena, kamishna wa IEBC Irene Masit alifika mbele ya kamati linalomchunguza ili kujitetea kwa mara ya mwisho kabla ya jopo kazi hilo kutoa uamuzi wake.
Your patience to sit through these proceedings.
Akijitetea mbele ya jopo kazi hilo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule, Masit kupitia wakili wake Donald Kipkorir alilirai jopo kazi hilo kumsaza, huku akisema kuwa hakuna ushahidi uliotolewa unaobainisha kuwa anastahili kubanduliwa ofisini.
My Lord, the evidence of the witnesses is of no evidential value. When lead counsel produced the TV clips, I objected to them, to the production, as not complying with the Evidence Act. What he did, he invited you to mark them for identification. They are marked for identification. They have never been produced, my Lord. They have never been produced. You are being asked to convict Commissioner Irene Masit on events of one day. All the witnesses, the four petitioners said they didn't know Irene Masit before August 15. Commissioner, I mean Chebukati and the other IEBC commissioners who testified, they said they didn't have a problem with Commissioner Irene Masit before August 15. The only issue they have is of August 15.
Kamishna Masit vilevile alitilia shaka uamuzi wa kamati hiyo, huku akisema kuwa huenda uamuzi huo usio wa haki kutokana na ushawishi kutoka kwa wanaomshtaki.
A court sitting must always reflect on the issue of bias, suo moto or at the application of any party before it. A member of a judicial body must be above suspicion, real or imagined, actual or perceived. My Lord, the issue of conspiracy. You've been told again by lead counsel without evidence from here, from the bar, that Commissioner Irene Masit wanted a certain preferred candidate, that there was conspiracy between the commissioners and a political party. My Lord, the law relating to conspiracy has two elements and they are mandatory. There must be agreements of two or more persons. Agreement of two or more persons. Then number two, you must prove criminal intention to execute.
Kwa upande mwingine, upande wa mashtaka ulitaka kamati hiyo kumng'oa Masit kama kamishna wa IEBC, wakisema kuwa walitoa ushahidi wa kutosha.
With respect, I urge the tribunal to disregard all those submissions or intention to intimidate the tribunal with unsubstantiated facts or who is related to who, who is on which party. There is no evidence, no affidavit, nothing whatsoever before this tribunal.
Masit anatuhumiwa kwa makosa matano, huku matatu kati yao yakiwa makubwa zaidi. Mswada uliowasilishwa bungeni kumtaka kamishna Irene Masit, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Juliana Cherera kuondolewa ofisini kwa madai ya kujaribu kubadili matokeo ya kura za urais baada ya kutofautiana na matokeo hayo. Hatma ya kamishna wa IEBC Irene Masit sasa iko mikononi mwa kamati inayoongozwa na Jaji Muchelule. Hii ni baada ya kamati hiyo kukamilisha vikao vyake na kutayarisha ripoti ambayo itawasilishwa kwa Rais William Ruto. Ripoti hiyo itabaini iwapo kamishna huyo ataondolewa ofisini ama atasalia kuwa kamishna wa IEBC. Nikiripotia runinga ya LookUP TV kutoka katika KICD Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Nam, asante.